37:12 hadi 14.
Amen. Ezekia 37 kuanzia mstari wa 12.
Ndio.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Basi tabiri.
Ndio.
Uwaambie, Bwana Mungu asema hivi.
Ndio.
Tazama, nitafunua makaburi yenu.
Ndio.
Na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu.
Ndio.
Enyi watu wangu.
Ndio.
Nami nitawaingizeni.
Ndio.
Katika nchi ya Israeli.
Ndio.
13.
Ndio.
Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Ndio.
Nitakapoyafunua makaburi yenu.
Ndio.
Na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu.
Ndio.
Enyi watu wangu.
Ndio.
Nami nitatia roho yangu ndani yenu.
Ndio.
Nanyi mtaishi.
Ndio.
Nami nitawawekeni katika nchi yenu.
Ndio.
Nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimesema hayo.
Ndio. Ndio.
Na kuyatimiza.
Ndio.
Asema Bwana.
Mstari wa ngapi huo? 14. Rudia tena. Tuende pamoja.
Amen. Ezekieli 37 kuanzia mstari wa 12.
Ndio.
Nitasoma. Basi tabiri.
Basi tabiri.
Uwaambie.
Mungu anamwambia Ezekieli atabiri. Maana ya kutabiri ni kuongea kitu ambacho hakipo, kitu ambacho hakipo lakini kinaweza kuwepo kwa imani. Sema amina tena. Maana ya kutabiri si kitu kilichopo leo, ni kitu ambacho kinaweza kuwepo baada ya kutamkiwa. Na miaka yote ya nyuma toka dunia kuumbwa, Mungu alikuwa anatumia watumishi wake kutabiri. Ezekieli anaambiwa atabiri mbele ya watu wanaoongoza. Endelea.
Basi tabiri.
Ndio.
Uwaambie watu.
Na uwaambie watu,
Bwana Mungu asema hivi.
Bwana Mungu asema hivi.
Tazama, nitafunua makaburi yenu.
Tazama, nitafunua makaburi yenu. Atafunua nini? Atafunua makaburi. Haya yapo katika roho na katika mwili. Hapa nitaongea katika roho na katika mwili. Mungu anamwambia Ezekieli atabiri. Yeye Mungu atakwenda kufunua makaburi ya watu waliokuwa wamezikwa. Anatoa utabiri. Kuna mambo mawili hapa nitayaongea juu ya utabiri huu aliokuwa ameambiwa Ezekieli. Sema amen. Sema amen. Na utayajua makaburi aliyokuwa anaongea Mungu ni yapi. Mungu anamwambia tabiri juu ya kuyafunua makaburi yote aliyowazika watu wao. Endelea.
Na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu.
Na kuwapandisha watu wangu wote waliokuwa ndani ya makaburi, kuwapandisha juu, kuwatoa chini. Hebu nisikilize, huu ni uwezo mkubwa sana. Kibinadamu huwezi kuelewa chochote. Hii ni ishara na ni nguvu ambayo Mungu anayo. Yaani Mungu anaonyesha sio dhaifu, ya kwamba anaweza kafanya jambo.
Hata ambalo haliwezekani kwa akili yako. Sema amina kubwa nisikie tena. Sema amina kubwa nisikie tena. Ezekieli wakati anaambiwa atabiri, yeye mwenyewe alibaki anashangaa. Anaambiwa tabiri juu ya kufunua makaburi yale yaliyokuwa yamezika watu wangu. Yale makaburi nitayafunua, na wale watu waliozikwa kule chini nitawatoa. Na mimi ninasema asubuhi ya leo, kila kilichokuwa kimezikwa, iwe ni wewe ulikuwa umezikwa, ni nyota ilikuwa imezikwa, ni baraka ilikuwa imezikwa, ni ndoa ilikuwa imezikwa, lazima inakwenda kufunuliwa hiyo kaburi. Ndoa yako inakwenda kuonekana. Kila kili ay. Sema amina tena ya imani. Mungu ana uwezo wa kufanya kitu katika utabiri na utoa hapa huo ufufuo. Mungu anaweza kwenda kufufua kitu ambacho kilikuwa kimekwisha haribika, iwe ni maendeleo yako. Sasa hapa kuna katika mwili na katika roho. Kuna watu wengine kabisa kabisa kabisa, kuna ndugu zetu wamepotea bila sababu. Mungu anaposema kwenda kufumua, inawezekana kuna makaburi yakafumuka huko huko kupitia maombi haya haya ya Bisiga, kupitia maombi haya ya Mito ya Baraka. Mungu akaichekesha familia yako, Mungu akaichekesha jamii yako, Mungu akaichekesha familia inayokuzunguka wewe. Sema amen. Makaburi, kuna watu wanatembea wameshakufa wako hapa. Uongo kweli? Kile unachokifanya hakiendelei popote. Wewe ulishazikwa ndani ya kaburi la umaskini. Sema amen. Kuna watu kwenye familia magonjwa yanaishi tena, ukipata pesa ni kama vile magonjwa yameona pesa. Hiyo ni familia imezikwa kwenye makaburi. Na mimi nasema kama kuna familia kama iko hapa, lazima hiyo kaburi liende kufumuka, na wewe familia yako itatoka. Hiyo hali hautaiona tena. Hilo kaburi iliyozika familia yako lazima litachanika, lazima litapasuka. Hela unaoingiza utaiona tena. Huu tabiri na uongea hapa unakwenda kutimia. Na kutabiri hapa kila kitu kinakwenda kutimia. Na kama unaamini na ikawe hivyo ndani ya maisha yako wewe. Katika roho makaburi ni matatizo tuliyoyabeba. Katika mwili ni makaburi yale ambayo tumezika watu wetu. Kuna watu wetu wengine wameuawa na wachawi. Sema mimi nakuwa nisikie tena. Na kuna wengine katika roho muko hapa mnaishi ni mradi tu. Yaani unaishi ni mradi siku iende. Uongo kweli? Yaani unaishi hauna nyuma wala mbele, hauna kazi, hauna ajira, ndoa yako yenyewe ni stress tupu, maisha yako mwenyewe ni mgongano tupu, hamna furaha ndani ya maisha yako, unachokipata kinayeyuka chenyewe. Hilo nalo ni kaburi. Ninasema unaenda kuchomoka huko ndani ya hilo kaburi. Hilo kaburi linakwenda kufumuka, halitameza afya yako tena, halitameza biashara yako tena. Mungu anamwambia Ezekieli atabiri. Leo Nabii Chuma anatabiri juu yako, wewe uliyekuwa umezikiwa kazi yako, uliyezikiwa biashara yako, kila kitu kinakwenda kufumuka. Sema amina tena ya imani. Wakati Mungu anaongelea makaburi, alikuwa anaongelea katika mwili na katika roho. Sema amen. Katika mwili na katika roho. Umeelewa vizuri? Katika roho kuna watu wako hapo wameshapoteza matumaini, wamepoteza mwelekeo, wamepoteza kila kitu. Wengine hata kazi hawafanyi, yaani hawana nguvu ya kufanya kazi, wapo wapo tu, yaani wapo wapo tu. Wakiamka asubuhi ni kwenye vijiwe vya kahawa, yaani ni kutembea tembea, kupiga domo, Kwake anapachukia, anapoona kama vile ni kituo cha polisi. Mimi hivi hivi nilivyo na ukubwa wangu, kituo cha polisi sipazoeagi, sipazoi. Nikiona tu bango kituo cha polisi, napita mbali. Sipazoi. Kuna mtu atakwenda kuomba maji ya kunywa kituo cha polisi? Panaogopeka. Uongo kweli? Uongo kweli? Lakini si kwamba askari ni wabaya, hamna. Lile jina linatisha. Sasa kuna wengine ni mume wako, hata kama mjafunga ndoa ni mume. Nyumbani kwake anapoona kama vile jehanamu ndogo. Yaani akija mpaka anakuja na hilo ni kaburi limemeza familia yako, lazima lifunguke. Yaani familia zimekuwa ni za mikwala, kuchimbana mikwala. Yaani ni mikwala muda wote. Mikwala. Unakuta kama mwanamke anakazuka. Lakini baba Juma unanionea, unajua. Hii jamani mume wangu, mbona hivyo lakini? Hii jamani mume wangu, sijachukua hiyo hela. Yaani hata uongee sauti ile ya chumbani, jamani, unajua, ongea pole pole hata watoto wasisikie. Mpaka wasikie. Yeye ndakukata masikio haya niyapike mimi. Kaburi. Toka umeishi hujawahi kuvaa kiatu cha juu cha namna hii. Na ukivaa utatembea hivi. Makaburi yote lazima yaachie. Lazima yaachie. Utatoka ukiwa salama. Utatoka bila alama ya maumivu. Utatoka bila alama ya mateso. Utatoka bila alama ya kulia. Utatoka bila alama ya kujuta. Sema amina tena, haleluya. Mpaka unazeeka hujawahi kuvaa viatu gonga snake vile vya hivi. Unavionaga tu kwa watu. Ukivipewa kuvivaa sasa ndio miguu itakuwa hivi kama mtu.
Nasema makaburi yaachie. Yaachie, usitoke huko imani. Utatoka kwa imani. Utatoka kwa damu ya Yesu. Hautakaa maisha ya dhiki. Hautakaa maisha ya kulia. Hautakaa maisha ya kuonewa. Hautakaa maisha ya maskini. Sema amina tena. Endelea.
Basi tabiri, uambie Bwana Mungu asema hivi:
Waambie tabiri, waambie Bwana Mungu asema hivi.
Tazama, nitafunua makaburi yenu
Tizama, nitafunua makaburi yenu
na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu,
na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu,
enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli.
na mimi nitawaingiza katika nchi ya Israeli.
Nanyi
Nisikize vizuri. Makaburi yaliyokuwa yamemeza afya yako au familia yako yanapopasuka na kuachia, Mungu anakuleta katika uponyaji halisi ambao ni wa milele wa kudumu. Nasema napokuombea shida ikaondoka, ujue haitarudi tena ndani ya maisha yako. Kaburi linapochanika, linapojiachia, unapotoka huko wewe, hiyo nyota yako inapotoka au ndoa yako inapotoka huko, hakuna atakayerudisha kule kaburini tena. Pokea neema.
Ndio.
Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana
Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana
nitakapoyafunua makaburi yenu
nitakapoyafunua makaburi yenu
na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu.
na kuwatoa ninyi. Mimi ndio nimeongea au Biblia imeongea? Na kuwatoa katika nini?
Makaburi yenu,
Makaburi yenu. Ehe.
enyi watu wangu.
Enyi watu wangu.
Mstari wa 14, nami nitatia roho yangu ndani yenu,
Ndio. Baada ya kufanya ufufuo, Mungu kuwatoa kwenye makaburi yenu, Mungu ataweka roho yake ndani ya kila mmoja. Endelea.
nanyi mtaishi,
Na ninyi mtaishi,
nami nitawawekeni katika nchi yenu,
na mimi nitawaweka katika nchi yenu,
nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana
nanyi mtajua mimi ndiye Bwana
nimesema.